Tume ya uchaguzi imeingia siku yake ya mwisho hii leo kuwaidhinisha wagombea wa nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao. Tunaarifiwa kwamba viongozi wengi wamepata idhini ya tume hiyo kuelekea kwenye uchaguzi huo wa tarehe 9 Agosti.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imewaidhinisha wagombea watano kuwania ugavana kaunti ya Nyandarua wakiongozwa na gavana wa sasa Francis Kimemia atakayepeperusha bendera ya chama cha Jubilee. Kimemia atamenyana na aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti hiyo Waithaka Mwangi kwa tiketi ya DP, Moses Kiarie Badilisha wa UDA, spika wa bunge la kaunti hiyo Wahome Ndegwa na Waithaka Kirika wa chama cha TSP. Gavana Kimemia ambaye alikuwa amesindikizwa na mwaniaji mwenza wake Isaac Gitura pamoja na wafuasi wengine ametilia mkazo umuhimu wa ushikamano miongoni mwa viongozi. Katika kaunti jirani ya Murang'a ni furaha kwa seneta Irungu Kang'ata baada ya kupata idhini ya IEBC kupeperusha bendera ya chama cha UDA kwenye uchaguzi wa Agosti 9. Kang'ata alikuwa amepata pigo hiyo jana baada ya IEBC kudinda kumuidhinisha kwa madai kuwa mgombea mwenza wake hakujiuzulu kutoka ofisi ya umma kufikia tarehe iliyokuwa imetolewa na IEBC. Kang'ata atachuana na wagombea wengine sita kwenye kinyang'anyiro cha kumrithi gavana Mwangi wa Iria. Na mjini Narok, mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta amepata idhini ya tume ya uchaguzi kupeperusha bendera ya ODM tarehe 9 mwezi Agosti. Ole Kenta atamenyana na Patrick Ole Ntutu wa UDA miongoni mwa wengine. Katika kaunti ya Nandi, kati ya wagombea sita waliopata kibali cha IEBC ni mmoja tu ambaye anawania kwa tiketi ya chama, wengine wote watakuwa huru. Gavana wa sasa Stephen Sang ndiye pekee anatumia tiketi ya UDA kutafuta awamu ya pili. Gavana wa kwanza wa kaunti hiyo Cleophas Langat amejibwaga uwanjani naye pia akitafuta kipindi cha pili. Wengine walioidhinishwa ni Peter Mayo, Anderson Serem, Nicholas Tirop na Joseph Bor. Katika ukanda wa Pwani, wagombea watano wamepata idhini ya IEBC kuwinda nafasi ya kumrithi Amason Kingi kama gavana wa pili wa kaunti hiyo. Debeni tarehe 9 mwezi Agosti atakuwa ni mgombea mwenye asili ya Kiitaliano Franco Esposito almaarufu Kasoso wa Baya kwa tiketi ya Kadu Asili, akitifua kivumbi dhidi ya Aisha Juma wa UDA, Gideon Mung'aro wa ODM na George Kithi wa chama kinachoongozwa na gavana Kingi cha Pamoja African Alliance PA. Kaunti ya Taita Taveta imeshuhudia idadi kubwa ya wagombea wa ugavana walioidhinishwa. Gavana wa sasa Granton Samboja atakuwa na kibarua kigumu kutetea kiti chake dhidi ya wagombea wengine 11. Miongoni mwa walioidhinishwa ni aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti hiyo John Murutu, mbunge wa Mwatate Andrew Mwandime, Profesa Agnes Wakesho miongoni mwa wengine. Na huko Mombasa, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko wa chama cha Wiper pamoja na Hassan Omar wanatarajiwa kufika mbele ya IEBC kutafuta idhini ya kumrithi gavana Hassan Joho. Wakifanikiwa kuidhinishwa, watajiunga na Abdulswamad Sharif wa ODM, William Kingi wa Pamoja African Alliance na Hezron Awiti wa VDP kwenye kinyang'anyiro hicho. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC inaendelea kuwaidhinisha wagombea wa nyadhifa mbalimbali za kisiasa kote nchini. Hii ikiwa ndio siku ya mwisho ya shughuli hiyo. Watakaopata idhini hiyo ndio watakaokuwa debeni tarehe 9 mwezi Agosti kwenye uchaguzi mkuu. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.